La faraja ni kwamba unajua saa zingine hatuwezi ku question. Unajua saa zingine tunaweza kusema yani, Mungu, kwa nini unaachia hivi vitu vinatokea nini? Yani hatuwezi ku question kwa nini imetokea, lakini
Shughuli zinazoendelea hapa za uokozi. Tunashukuru sana na Abia Chavez, tunashukuru sana kwa msaada.
Kwa kuungana na Watanzania wengine
yeah, asante. Ni kitu kidogo, lakini at least itaweza kusaidia watu, a few people, yeah.
kabisa.
Yeah.
Hii
Yeah, I think it's a place ambao watu wengi they come here for their work. Yani vijana kama mimi pia ambao wanapambania ndoto zao kama mimi, waking up, coming to Kariakoo. Kwa hiyo mimi nawaza tu kuna mama moja, yani let's say kama mama yangu tu au baba moja anakuja yani kupambania his life na maisha ya watoto wao, au kijana kama mimi pia, that came and it happened, ni kitu ambayo mtu huwezi kujua, yani huwezi kutegemea, it just happened and it's a tragedy. Kwa hiyo it's just really sad. Na unajua ni kuna msemo ambao waga wa Tanzania tunasema kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu, yes.
Utengano ni udhaifu.
Kwa hiyo I think it's very important kwenye muda kama hii sasa kama Watanzania, kuungana mkono tu, kwa sababu kama wasanii pia tuna post, lakini nilitengeneza post lakini nikasema yani kama post is not, sio mbaya, lakini kama nina uwezo wa kufanya hata kitu ndogo, kufika pale and kusaidia in any way ambayo naweza, then it's important kuweza kufanya hivyo, yeah.
Umeleta katoni ngapi za maji?
Nimeleta carton 100 tu, so it's like I said, ni not something so big, lakini it's something that you can, unaweza kusaidia, mtu mmoja, mtu wawili, yeah.
Ni kikubwa, ni kikubwa.
Abby, umeleta maji peke yake au kuna kitu kingine ulicholeta?
No, nimeleta tu maji, and of course I think maombi ni kitu kikubwa pia, kufika hapa nilikuwa pia na familia yangu, my manager na mama yangu, so pia to just kuungana na watu pia, sio tu kwa kuleta kitu, lakini kwa kuomba. Maombi I think is something that's really, really important. Watu ambao they're still stuck there na watu pia ambao wametoka but they're not doing very well, kuendelea tu kuwaweka kwenye maombi yetu.
So is it a single day event or will you be coming to see the victims?
Yeah, I mean, I think ni kitu ambayo hata it's not a one day thing. Like tumepata taarifa jana, lakini bado leo it's still ongoing, and tomorrow hata kama kuna watu that are wameokolewa, bado they'll need matibabu, watahitaji kupata msaada pia hata ya kisaikolojia, ya afya akili kwa sababu ya ile trauma. Kwa hiyo ni kitu ambayo haitaisha siku moja. Kwa hiyo tukiweza kuendelea pia kuja ama hata kuendelea kuona nini tunaweza kufanya, it's really important tusiishie tu in one place, yeah.
Kama msanii
Kwenda kuwaona na wale ambao wako hospitali.
Leo it's something about I think it would be important I'd like to do, yeah.
Abby, kama msanii ni lipi ambalo pia umejifunza kutokana na tukio hili, kwa sababu ni kitu ambalo limekuja kama accident, watu wakawafahamu pia hivyo, lipi hasa una lipi la kuzungumza kwenye jamii na kujifunza?
I think ni kitu tu kwanza always to remember kukabidhi siku yetu na maisha yetu mikononi mwa Mungu, kwa sababu unaweza kuwa unatoka nyumbani hata kwenye gari au sehemu popote, unajua accident inaweza kutokea. Kwa kukumbuka tu kwamba maisha yetu sio yetu pekee, yani it's not our own, our life iko kwenye mikono ya Mungu, so to just be grateful kila siku, lakini pia kuendelea to just pray kwa God's protection upon our lives, lakini pia kuweka watu wetu karibu. Kwa hiyo inaweza kuwa sio wewe, lakini kuna mtu that you love ambao, like life is short, you know what I'm saying? Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo we think about kwenye hizi muda that we should just keep in mind. Yeah.
Haji Manara amefika hapa na akashauri kwamba wasanii wasiishie tu kupost, lakini wafike eneo la tukio.
Yeah, kabisa.
Wewe ushauri wako kwa wasanii wenzako?
I think ni tusiishie tu kupost. You get what I'm saying? I think watu wengi wanapost tu, yani mradi tu kusema "Ah, nimepost", lakini kama kuna kitu unaweza kufanya, hata kama sio maji carton 100, hata kama ni 50 ama 10, au hata ukija hapa ukasaidia na kitu chochote, like it's important kwa sababu hii ni kitu janga ambayo hajapata tu watu ambao wameumizwa, imepata Tanzania, yani Watanzania wote. Kwa kama wewe ni Mtanzania upo hapa nchini, unaweza kufanya kitu chochote, it's important kufanya hivyo.
Abby, unazungumzia wasanii lakini hauna wasanii ambao ni marafiki zako pengine ambao umewashawishi mje mfanye kitu kwa ajili yao?
I mean, sikupata muda sana kuongea na watu nilipo Pata yani the feeling ya kufanya, niliongea tu na familia yangu na timu yangu, like nikapanga tu kuja, yani sikuwa hata na muda ya kuongea na mtu yoyote mwingine, na niko close na familia yangu, kwa hiyo nikiwa na any feeling ndo hao ambao I talk to them. Lakini I know that I'm sure kuna wasanii wengi pia ambao labda wamechelewa, labda pia they're thinking of doing something, so labda hata hii itawa motivate, watasema, "Oh, kama Abby ameweza kwenda na mimi pia naweza kwenda."
Yeah.
So kweli kabisa tunaweza kufika na hamna mambo mengi sana. Ndio like wasanii saa zingine tunaogopa, "Oh, nikienda naye hapana." Yani everyone yuko hapa kufanya, kutoa msaada, don't care about sijui msanii gani, blah blah blah, just ufika hapa and help however you can.
Neno la faraja kwa Watanzania wote, kwa sababu ni janga letu wote.
Yeah.
Neno lako la faraja ni lipi?
Neno langu la faraja ni kwamba unajua saa zingine hatuwezi ku question. Unajua saa zingine tunaweza kusema yani, "Mungu, kwa nini unaachia hivi vitu vinatokea nini?" Yani hatuwezi ku question kwa nini imetokea, lakini tu kuendelea kuomba, kuendelea yani kukabidhi watu ambao wamepata imewatokea hapa Kariakoo, ambao imewapata directly lakini pia indirectly, yani kuendelea tu kuwaombea, that's ni kitu ambayo tunaweza kufanya tu kwenye in times like this we can't really say anything. So yeah, kama Tanzania tu tuendelee kuungana, tu kushikana mkono, like I said, umoja ni nguvu, na it's something ambayo ime affect yani taifa nzima.
Taifa zima.
So yeah, kwamba tu that's it, yani I don't have anything else to say, yeah.
Thank you so much.
Picha pamoja na nani kama ndugu jamaa ulionao kupiga picha pamoja.
Ukiona nimekata simu ujue nina kazi. Picha, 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 picha.
A group photo.
Naam, ABBY CHAMZ ni miongoni mwa wasanii ambao wamefika pia hapa kwa ajili ya kutoa msaada, na ukiangalia hapa amekuja na maji na baadhi ya vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vimekuja kusaidia katika zoezi hili la uokoaji hapa Kariakoo. Tupate nafasi nzuri ya kuzungumza naye, tuone ana lipi la kuzungumza pia.
Kubwa ni kwamba Watanzania wetu watoke wakiwa salama, wakiwa hai, na kikubwa tuzidi kuwaombea.
Okay. Well, let's
Sisi tunataka tuzungumze naye kidogo hapa, lakini picha inapigwa kumbukumbu kwamba Abby pia ameungana na Watanzania wengine kwenye tukio hili ambalo limeumiza wengi sana kule Kariakoo. Tuzidi kuwaombea ndugu zetu, lakini pia tunawaona watu tofauti tofauti wanafika hapa, tuzungumze nao. Abby,
Hi.
hongera sana.